Akikaa kushoto, akitoka kulia, akipiga imenyoka, ndo tumempata. Umeona? Sasa ukiangalia kila mchezaji unamgusa, umemwangalia Kibu. Kibu leo ndo alikaa kama mtu wa mwisho pale kwenye utukufu, lakini alikuwa anashuka chini pia na anakwenda kasi, nguvu, vitu vingi.
Kuna muda alikuwa anapishana pishana Chama pale.
Kwa hiyo kila mchezaji alikuwa anafanya lile analotakiwa kufanya ili kugombea namba. Umeona?
Kuna muda kama alikuwa hawaelewani hivi na Chama hapo.
Saido
Vinapishana hivi.
hapana, sio kuelewana. Au hii timu iliyokuja sio mbaya, timu ni nzuri sana. Umewaona wanacheza tafu, lakini unawaona wanafanya marking za nguvu, wakipata mpira wanacheza mpira wa haraka. Tumejaribu kuwa press, kuwafuata, walikuwa wasumbufu wasumbufu, baadaye wakaingia kwenye mfumo. Kujisemea ndugu yangu rais wa vitambi Juma Mkamba huyu hapa. Wakaingia kwenye mfumo, tukawa tunawasogeza wakapunguza kasi, lakini mpira ulikuwa mzuri. I say tumeenjoy, wana Simba tumeenjoy. Hamna mwana Simba leo alotoka Kigoma, alotoka sijui Mtwara, alotoka Mbeya, Moshi hajaenjoy. Wote wameenjoy. Hata ndugu yangu Salimu Abdalla Mhana kutoka Canada, niko naye siku ya tano, usiku wa leo saa 7 anaondoka zake tena.
Kaja kwa Simba Day tu.
Aya, anaishi Oman, anaondoka zake Oman.
Na wale mama alosema wanaona kwenye TV.
Kaja kwa ajili ya sio mmoja, sio mmoja. Kuna Andrew mwingine, Andrew kutoka Uingereza alikuja, Francis Big Boss kutoka New Brucing Mountain Town, Canada moja hiyo.
Mitaa hiyo.
Lakini ukikaa ukimwangalia Shehan Al Sagafu kutoka Sharjah naye alikuwepo. Kwa hiyo Simba hii ni kubwa, kila mtu umeona, kila mtu. Mr. Arvin Marekani alikuwepo kuja kuangalia kilele cha Simba Day. Simba Day inapokuja
Mama amesema na wale walikuwa wanaangalia kwenye TV. Mama simsikia pale kwenye hotuba ya mama alikuwa anasema kuna wengine pia wapinzani wenu wanaangalia kwenye TV.
Wanaangalia jambo kuu zito hilo. Mama kaliangalia jambo zito, ndio maana tunamsupport mama. Mama, kuna baadhi ya wanasimba walianza, oh, mama kawapa ndege Yanga hivi na hivi, ndio anawekeza kwenye mpira.
Na kweli.
Kwa nini usimsupport? Angalia anavyojitahidi kuwekeza kwenye mpira. Kwa hiyo ina maana alivyovisema vimenyoka, lakini tunapokwenda sasa hivi Simba ni kufanya makubwa yale wasiotarajia watu, na timu yenye wakubwa ni timu yetu Simba. Kama unavyojua amefanya makubwa sana sana kwenye nchi hii. Kama unakumbuka Simba amemfunga Al Hilal, Al Ahly ya Misri.
Nakumbuka vizuri kabisa.
Amemfunga Al Ahly, alienda kucheza klabu bingwa dunia nusu fainali, anafungwa na Bayern Munich akiwa na wachezaji wenye quality nzuri.
Ya dunia.
Afrika hajafungwa. Golini Mohamed Al-Chanawi, kulia huku Mohamed Hanai, kushoto Ali Maru, namba 4 Ashraf Pedo, sentafu Pedro Banun, namba 6 Alo Dieng, namba 7 Imrani Sobaf, namba 8 Ramadhani Sobi, namba 9 alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Hamdi Feti.
Hatari hiyo.
Hamdi Feti namba 9, alafu Junior Agei anacheza namba 10, namba 11 anacheza Hussein Al-Shati. Hao wamekuja wamekufa hapa goli la Meddie Kagere.
Hatari hiyo.
Sasa huo ndo ukubwa wa Simba. Mtu anaenda kucheza klabu bingwa dunia, nusu fainali anapigwa 2-0 na Bayern Munich, alafu anakuja anafungwa na wewe bwana, usifanye mchezo.
Kwa Mkapa anatota. Hebu wasimulie wale ambao walifanya vitamasha vyao kabla ya nyie.
Hao sisi hatuwezi kushindana nao kwa sababu wao ni watu dhaifu hali, ni watu wa chini kabisa. Walifanya tamasha lao kuchangishana na wamepata hiyo hela, sasa wakaendelea na usajili kama unajua.
Walikuwa wanatafuta hela ya nini tena?
Sisi tumekuja kumaliza usajili na wamekuja wana Simba kuangalia timu yao itakayowakilisha, lakini wao walikuja hapa, umeona kulikuwa na watu wanadai madeni zao, kuna watu walikuwa bado wako Avic Town huko, uliwaona nadhani kina Bigirimana, lakini kina Mamadu nani yule beki la chani Dumbia ulikuwa unawaona bado wanagalauka galauka, umeona.
Wapo.
Kwa hiyo kulikuwa na wachezaji kadha, kuna kina Juma Shabani umewaona, sijui walienda wapi huko TFF kwenda kudai haki zao.
Wewe umeipata wapi hiyo?
Kwa hiyo ilitakiwa wafanye wanachokifanya ili walipe madeni yao. Unajua sasa hivi wanaishi kwa swaumu, ndio maana unaona hata usajili wao walikuwa wanabeba, wanaenda kubeba beba tu huko mitaani, sio ile tabia wanayosemaga wanavunja mikataba, sio hivyo.
Hapo kwenye mfungo? Wapo kwenye mfungo.
Kwa hiyo wana Simba ni wakubwa, Simba tumefanya vizuri kabisa. Ni washukuru wana Simba wote, kina Jabu Hamisi Injinia, lakini Maulidi Kigamboni mzee wa bandari, wote wamefanya vitu vikubwa, bila kumsahau bosi wangu Matondo Pharmacy.
Mwanao sana.
Ah, Matondo Pharmacy mwanangu sana, bila kumsahau leo sikumuona, nadhani kuna watu na network, lakini kivyovyote alikuwa.